Kuna swala la rushwa, swala la rushwa lipo kwa sababu kuna rushwa ya mtu mmoja mmoja na mtu mmoja mmoja, yani tuseme one on one, yani mimi na wewe nafanya rushwa, lakini kuna rushwa ya public, mtu anafanya rushwa kwa kuumiza watu wengi. Kwa hiyo rushwa ipo, haikwepeki, lakini ni kwamba utakapobainika kwamba umekula rushwa, aidha umepokea au umetoa rushwa, ni kosa kisheria. Na kwa maana kwa mfano nitoe mfano, mtu ana gari lake labda amebeba mchanga ambaye haruhusiwi kuchukua maeneo kadhaa, baadhi ya maeneo ambaye hayaruhusiwi kuchukua mchanga katika jimbo la Kibamba, aidha kwenye mito na kadhalika, wakati wa masika. Anapotoa ule mchanga na gari lake, baadaye anatoa rushwa ili aweze kuondoka eneo la tukio kwa wahusika ambaye wamempa rushwa, ambaye wamepewa dhamana. Sasa hiyo inasababisha miundombinu kuharibika zaidi kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo nitakapokuwa mbunge nitahakikisha kwamba linasimamiwa ili mtu atakapo kiuka sheria na yule ambaye anapokea rushwa na anayetoa wote waweze kuwajibishwa. Swala la uchaguzi kwanza liko kwenye katiba kwamba anayepiga kura na anayechaguliwa maana yake wote wana haki kikatiba. Na kila baada ya miaka 5 katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaruhusiwa kuchagua ama kuchaguliwa, na kupiga kura ni haki ya kila mtu kuanzia miaka 18. Sasa mimi wito wangu ni kwamba uchaguzi ndio huu hapa, tayari tulishaanza kampeni na tunategemea tarehe 29 watu waingie kwenye sanduku la kura wakamchague yule wanayemhitaji. Katika vyama vyote ambavyo vimeingia kwenye uchaguzi, Tanzania yetu tuna vyama 19, lakini vyama vilivyoingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ni vyama 18. Kwa hiyo mimi nawaasa wananchi kwamba tukapige kura ili tumpate yule tunamhitaji ili tuweze aweze kushinda na aweze kuchaguliwa na wananchi kwa haki ili aweze kutuongoza. Lakini pia nitoe wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi kwamba mtu akishinda aidha ni diwani, sababu tuna mafiga matatu. Tuna figa la udiwani, tuna figa la ubunge na tuna figa la rais. Kwa hiyo katika mafiga yale matatu, yule ambaye utaona amefaa, aidha ni diwani, mbunge ama rais, mchague na tume waweze kumtangaza, kusiwe na rushwa wala kuna sintofahamu, atangazwe kama ni mshindi ili tupate mtu sahihi. Bungeni pale katika mfumo wa teknolojia sasa ni kwamba tunatakiwa tuwe na demokrasia, na ndio maana tunaona kuna vyama vya upinzani vinatakiwa watu waweze kuongoza kama ni diwani ama mbunge ama rais. Kwa hiyo mtu akienda bungeni kama ni mbunge amechaguliwa chama kingine, akawasilishe wananchi, sio kuangalia chama. Chama ndio dhamana, lakini yeye aangalie wananchi waliomchagua ili aweze kuleta maendeleo. Kwa mfano nikutolee mfano kwamba kwa sasa Tanzania tunavyoona tumepiga hatua kwa sehemu, kwa sababu tunaangalia kwa mfano tulikuwa hatuna SGR, treni ambayo inatoka hapa Dar es Salaam inaingia Dodoma kwa masaa matatu, matatu na nusu inaingia Dodoma, na sasa hivi wanaendelea kujenga SGR mpaka inaingia Kigoma, paka inaenda nje ya nchi. Kwa hiyo maana hiyo ni hatua kubwa sana ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo ninaipongeza kwanza serikali kwa hatua hiyo kwamba mwananchi anawahi sasa hivi kutokana na SGR ambayo ipo. Lakini pia tulikuwa hatuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo limejengwa kwa trilioni nyingi za fedha ambazo limegharimikia, lakini sasa hivi tunaanza kuona matunda kwamba kasi ile ya kukatakata kwa umeme imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi wanazalisha megawati nyingi sana ambazo zinasaidia kupungua kwa kukatika kwa umeme hivyo. Lakini naomba tu nishauri serikali kwamba yule ambaye atachaguliwa, kama mimi nitachaguliwa, tuhakikishe kwamba tunawasilisha wananchi kwenye changamoto zao ili waweze kupata maendeleo.